Yule kijana hakuwa na nia ya kumkata mama yake panga, ila aliinua tu panga ili mradi kumtishia mama, ili mama aweze kusema labda huenda anajua mke wake mahali alipo. Ila kwa bahati iliyo mbaya, alipoinua tu panga juu, mama alipiga mayowe, akapiga mayowe. Watu waliokuwa msibani wakakimbia kwenda chumbani. Kufika wanamkuta mama anapiga mayowe. Wakafika wakamkuta yule ndugu ameshikilia panga. Watu wakamkamata, akajua tayari huyu atakuwa ameshaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu msiba huu kwake ulikuwa ni mzito sana na ulikuwa ukimpatia maumivu makali sana. Unajua ni heri mtu afe ikiwa umeshamuuguza kwa muda mrefu sana, lakini mtu huyu amekufa ikiwa wamepumzika kitandani bila kuugua, bila chochote. Kwa hiyo ilikuwa inamuumiza sana. Watu wakamkamata, wakaenda wakambembeleza, watu wakaona labda ufahamu wake utakuwa umeshambuliwa na msiba. Basi wakamchukua marafiki zake wengine wakaondoka naye, wakaenda mahali wakakaa hadi kumpunguza mawazo. Lakini ikafika kipindi hakuna matokeo yaliyotokea. Sasa ikabidi arudi tena kwa mganga, akamwambia mganga, mimi nimeenda, nimefika, nimefanya kama ulivyonielekeza, ile dawa nimemwaga pale, na nilipoona nilimuona mama yangu mzazi na shangazi na watu wengine wawili siwajui. Na nilipokuwa nikitazama mahali alipolala mke wangu, nilikuwa naona kama kuna gogo tu hayuko yeye pale. Mganga akamwambia, mke wako alishamtoa, hayuko pale, yuko nyuma ya mlango. Ungeangalia nyuma ya mlango ungemuona. Kijana akamwambia, sasa hata nikimuona inasaidia nini? Ungenisaidia arudi. Mganga akamwambia, umeshakosea, kwa sababu ulipomwendea mama ukamwonyeshea panga kwamba unahitaji kumkata, tayari wameshajua kwamba wewe umeshajua siri zao. Kitu cha kwanza natakiwa nikupe kinga wewe mwenyewe, kwa sababu tayari umeshatengeneza uadui. Na kitu cha pili pia, kwa sababu umefanya kujua siri zao, hawezi wakamwacha hapo, wanamhamisha. Na sio kumhamisha tu, kama walikuwa wamemchukua kiwepesi, basi wanaimarisha zaidi nguvu ili usiweze kumrudisha wala kumsaidia. Kijana akamwambia, sasa hapo tunafanyaje? Akamwambia, hapo hatuna jinsi tena, kwa sababu kwa hatua iliyofikia sasa inakuwa ni mbaya. Ni heri zaidi kama ungeona hayo alafu ungekuwa na kifua, tungefuatilia taratibu, tungeweza kumrudisha, ila kwa sasa hivi watakuwa wameshamtoa, na wao wakiwatoa pale kuna vyumba maalum vya kuwaingiza. Ukishaingizwa huko ni ngumu sana kutoka. Basi kijana akarudi akiwa amenyong'onyea sana, akafika mpaka msibani, ila moyoni mwake akiwa na uchungu sana na hasira kubwa juu ya mama yake na shangazi na wengine aliowaona. Anatamani hata ajichukulie sheria mkononi mwake, lakini sasa ndo hawezi. Basi ikabidi alizike na hali, wakaomboleza, ikafika mazishi, wakazika. Wakati wanafanya maandalizi ya maziko, walikuwa wamepima vizuri kabisa jeneza linavyotakiwa kupimwa. Wakapima jeneza, hatimaye wakaenda wakachimba kaburi kulingana na urefu wake. Ila cha ajabu, muda ulipofika wa kwanza kushusha ile jeneza ndani ya kaburi, ilionekana kwamba kaburi walilochimba ni fupi kuliko jeneza. Kwa jeneza likawa linasumbua sana kuingia, ikawa ni changamoto. Watu wakashangaa, ikawa ni gumzo, wakasema mbona tulipima, kwa nini inashindikana kushusha? Basi ikawa ni gumzo, watu wakaendelea kuongea, lakini vijana wakujitolea wakaingia, wakasawazisha lile shimo, hatimaye wakashusha lile jeneza chini ya kaburi. Mahali pale watu wakapita, kila mmoja akashikishwa udongo mkononi, wakaweka udongo, na hatimaye wakaomba dua zao za mwisho, wakafukia. Walipomaliza kufukia, kijana akarudi nyumbani akiwa anaumia sana. Mama yake alipomaliza tu ule msiba, aliondoka moja kwa moja, kwa sababu ndani mwake pia naye alikuwa anajisikia vibaya kwamba mwanae kamdhalilisha, na aliondoka huko akiwa anamlaani mama, akarudi kijijini kwao. Ila usiku huo baada ya kumaliza maziko, Mwanamume alipolala aliota ndoto, mke wake amekuja anamwambia, nisaidie, mimi niko hai, sijafa, nisaidie. Anamuona kabisa ile reality mke wake, na anaongea na anamwambia nisaidie, sijafa, nisaidie. Akashtuka mara ya kwanza, akajua ni mawazo. Aliporudi kulala, mke wake akaja tena mara nyingine akamwambia nisaidie, nisaidie, wamenichukua kina fulani, akawataja majina wote, akasema nisaidie, na sasa hivi hapa wamenihamisha, wananipeleka kwingine, sehemu ambayo ina giza sana, nisaidie. Anaisikia ile sauti. Ile sauti ilipomalizika akashtuka, moyo wake unaenda mbio sana, alafu akawa anahisi kana kwamba lile tendo alilokuwa anaambiwa nisaidie lilikuwa lipo mwilini kabisa, ni halisia. Hofu ikamjaa sana.